Nobody ambaye hatakiwi kuhubiriwa Injili. Usiwakwepe watu. Don't avoid people. Usiwakwepe watu. Usikwepe baadhi ya nyumba. Usiziache. Mimi nitakwambia ukweli. Hata kama ni askofu mkuu wa kanisa lingine, pita tu siku moja cheki cheki kama wanaamini sawa. Pita tu, ni askofu mkuu wa kanisa la Kitendaguro International Ministry. Pita tu pembeni pale. Ongea nao kidogo, nataka niwaambie habari za Yesu. Unaweza ukakuta manuva hutaamini. Ukakuta hata Yesu kwamba alikufa na kufufuka hawaamini. Wewe jaribu kwenda mahali mahali, kutane na watu. Amen. Yeah, watu wameanzisha huduma kwa sababu mbalimbali na sababu zingine huzijui. Wewe hubiri Injili. Everyone, everybody. Hivi unaamini Nikodemo alikuwa ni mkuu, ni mchambuzi wa maandiko hekaluni. Anatembea usiku. Yesu, samahani. Samahani Yesu. Mimi ni Nikodemo. Wewe nani Nikodemo? Sasa samahani, nimekuja usiku hii. Sasa, mbona kuna vitu unaviongea ambavyo mimi nasoma hiki lakini sioni. Kaja na kinani chake kimekaa hapa vizuri, sijui alitoka ameweka mfukoni siku hiyo sijui, ila ndo kamtokea sasa, anaanza kumwambia baba, angalia mambo bwana. Tunajua mtu kama sema ala ametoka kwa Mungu, kuna password unazo. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Kwa nini nataka sijazaliwa mara ya pili? Kwa mimi niko pale nasimama mbele, kumbe mpagani, simwamini Mungu, sijazaliwa mara ya pili. Imagine Nikodemo alikuwa hajazaliwa mara ya pili na ana dini yake na kitabu anachosoma na Yesu anachosoma ni kitabu hiki. Usiwaache watu bila kuwahubiria Injili. No. Mhubirie kila mtu. Haleluya.